Tengeneza tabia hizi tano na zitakuweka mbali kabisa na madeni. Tabia ya kwanza muhimu kabisa, hakikisha unakuwa na bajeti na kuifuata. Tabia ya pili, fuatilia matumizi yako. Track your daily expenses. Leo umeondoka nyumbani na shilingi ngapi na imetumikaje? Tabia ya tatu, hakikisha unaweka akiba angalau asilimia 20 kwenye akaunti ambazo zitakupa faida. Tabia ya nne, epuka kufanya manunuzi kwa mkopo. Yaani usichukue bidhaa alafu utegemee kuilipa mwisho wa mwezi. Subiri mwisho wa mwezi upate hela ili ununue kesh. Tabia ya tano na ya mwisho, epuka kukopa ili uende kununua au kufanya starehe. Epuka kufanya starehe kwa kutumia mikopo. Hayo